Naenda kumkaribisha dada huyu niliye naye hapa, atajitambulisha kwa wakati wake, atasema jina, lakini bila kusahau mimi kama mwenyekiti wako wa leo naitwa Mwinjilisti Daniel Musa Matias Bukuba. Karibu sana.
Mungu. Nitaanza na utambulisho. Kwa majina naitwa Pili Ndoma Embassy, ni mkazi wa mkoa wa Geita katika kijiji kimoja kinachoitwa kijiji cha Mwagimagi, kata ya Rugunga, wilaya ya Mbogwe. Kanisa la Nyakafulu, mtaa wa Masumbwe, kundini Mwagimagi. Nitaweza kutoa kabisa ushuhuda ulio hai ambao umetokea katika kijiji cha Mwagimagi. Ushuhuda unaanza kwa kusema hivi. Siku moja kulitokea na mtu mmoja ambaye alikuwa anahitaji maombi, na mtu huyo aliyekuwa anahitaji maombi ni mama mmoja aliyekuwa na mgonjwa akiwa ni mkulima wake, mgonjwa wa siku nyingi. Huyo mkulima ni mwanaume. Wengine watajiuliza kwamba mkulima au ni nani? Mkulima huyo ni mwanaume, alikuwa mkulima wake amesumbuliwa ugonjwa kwa siku nyingi, ugonjwa kama yani yuko kichaa hivi, anapiga kelele, mara anawatishia watu kifo, mara yani anachukua mapanga kwa ajili sana sana alikuwa anamsumbua baba yake. Baba yake walikuwa waelewani hapo nyumbani, yani alikuwa anachukua vitu vya ncha kali kwa ajili ya kumshambulia baba yake. Walisumbuka, walienda kwa waganga wa kienyeji, walisumbuka sana, waliteseka sana moyoni, walimaliza mali nyingi sana kwa ajili ya kumtibisha huyo mgonjwa, lakini alikuwa anapata tu afadhali, lakini ugonjwa ulikuwa unaendelea kama ulivyo. Mara anapona kidogo tu, baada anapotoka tu mganga wa kienyeji, ugonjwa unaendelea kwenye hali hiyo hiyo, mpaka ikafika miaka 6 huyo mgonjwa anahangaika, anasumbuka. Ndipo siku moja huyo mama sasa akajiuliza kwamba kwa nini nihangaike? Kwa nini tuteseke hivi hivi? Hakuna Mungu. Nasikia kwamba kuna watu wanaombea na wanaponyesha. Kwa nini tusikimbilie kwa Mungu kwa ajili ya kumwombea mtu huyu? Ndipo huyo mama akatuijia kwa ajili ya kufanya maombi. Tulivyoenda kufanya maombi ni ndipo alikuja kama jioni hivi, ikabidi nimwambie hivi, kwa leo hatutawezekana, maana ilikuwa ni umbali kidogo kwa kwenda kwa ajili ya kufanya maombi kama jioni kama hii jioni hii. Lakini huyo mtu nilimwambia kwamba tutakuja kesho saa 4 kwa ajili ya kufanya maombi. Ndipo na mimi nikakusanya wanakamati wa maombi kwa ajili ya kwenda kufanya maombi. Ilipofika kesho yake saa 4 watu wa maombi wale ambao niliwaalika waliogopa, hawakufika. Maana huyo mtu alikuwa ni wakutisha sana, anatishia maisha ya watu, anachukua vitu vya ncha kali. Walivyoambiwa kwamba ni mtu ambaye ana kichaa kidogo, watu waliogopa kwamba huyo kabisa tutaweza kwenda kumuombea. Wakanipa tu wakanibulashia kwamba tutaenda. Kafika saa 4 watu hawakupatikana. Nikafanya mawasiliano, wakapatikana watu wawili, mwanamume mmoja na mwanamke, na mimi tukaambatana pamoja. Tukafika katika huo mji. Tulipofika tu, yule mgonjwa alikuwa amefungwa minyororo, minyororo kabisa, alikuwa amewekwa ndani, alafu akafungiwa, yani mnyororo ukawekewa chuma kwa nje, ukavutwa mpaka nje. Mawasiliano walikuwa yani anawasiliana akiwa ndani. Na huyo mgonjwa siku moja aliota kwamba mama, nimeota Biblia. Na tulipofika akasema kwamba afadhali mmekuja, mmekuta moto haujawa mkali. Tulipofika akasema hawa watu wengi hawa wanaenda wapi? Na sisi tulikuwa tunajiona ni watu wangapi? Watatu tu. Akasema akamwambiaje mamake, ni wale watu ambao umesema kwamba umeota Biblia, wamekuja watu wa Biblia kwa ajili ya kufanya maombi. Yule mgonjwa akasema kwamba kwa nini sasa wamekuja kunifanyia maombi? Kwa nini sasa mmenifungia ndani? Si mnitoe nje na humu ndani sasa ni tutaenea, maana ninawaona ni wengi, kwa tutaenea kwa ajili ya kufanya maombi. Huyo mtu akasema kwamba mgonjwa akasema kwamba nitoeni nje. Ndipo tukafanya mawasiliano na familia ya hapo, mgonjwa akatolewa nje akiwa amefungwa minyororo. Yani tuliogopa sana, maana alivyokuwa tu, yani tukapata hofu kwamba kwa kweli kama tulivyokuwa tunaambiwa huko nyumbani kwamba huyo mgonjwa mtamweza kumuombea alivyo anashinda, yani Gulio zima au mnada mzima anaweza kukimbiza, nyie tu mnaweza mkafanya maombi. Na tulivyomuona kweli mgonjwa tukajawa hofu, kwa kweli huyu mgonjwa sisi wenyewe tutaweza. Lakini tukaanza maombi hapo, tukaanza nyimbo za Kristo, maombi, tunaomba nyimbo za Kristo, maombi, nyimbo za Kristo. Tulianza saa 4 mpaka saa 9 hivi, mgonjwa yuko vile vile, lakini alikuwa amevaa. Tukaanza kujiuliza kwamba labda ana kitu. Tukamwangalia mkononi, kweli alikuwa amevaa yale wanaita matendele ya kimasamba haya, alikuwa amevaa mkononi. Kabidi tumtolee huyo mgonjwa. Tulivyomtolea tukaleta moto, tukawasha moto, tukalichoma lile tendele. Tulivyolichoma huyo mtu, tukaanza maombi. Mara akakasirika kwamba kwa nini mmechoma kitu changu? Inabidi hapo mkirudisha kitu changu. Hapo yule baba sasa ambaye tulikuwa tumeenda naye akawa anamuita mchungaji. Mchungaji, hapo unanikosea kabisa. Kwa kunifanyia hivyo mimi unanikosea. Unachoma kitu changu. Tukaanza maombi. Yaani baada muda kidogo yule mgonjwa sasa amefungwa mnyororo. Ikabidi aende kwenye moto kuchukua lile tendela, akalichukua, akalishikilia mkononi. Tukaanza hapo maombi. Yule baba sasa akaanza kumfokea kwamba kwa nini umelichukua hilo tendele? Inabidi sasa tulete fimbo. Yule mgonjwa akasema, mchungaji, kwenye fimbo sasa ndio tutakosana sana. Unaleta na fimbo kabisa, nimekukosea nini? Rudisha sasa hilo tendele liweke. Mgonjwa naye amelishikilia tu, ikabidi tumnyang'anye. Tulipomnyang'anya tukalichoma moto tena kwa mara ya pili. Tulipolichoma tukalichukua tukaenda kulichimbia. Tukaja tukafanya maombi, tukaimba, tukafanya maombi. Tulivyoomba tu mgonjwa akaanguka. Alivyozinduka hivyo, alizinduka kama yuko kwenye usingizi hivi, ametoka kwenye usingizi. Akasema hivi, akamwambia alikuwepo mtoto wake kwamba fulani, niletee chakula, nina njaa. Ikabidi chakula tukakiagiza kwamba mleteni huyu chakula, mtolee na hii minyororo. Lakini hao watu ambao tuliwakuta katika familia hawakuwa na imani kwamba mgonjwa kweli amepona. Siku nyingi tumehangaika, mali nyingi tumetupa, lakini maombi tu, maombi bila hata kitu chochote, maombi tu yameponyesha mtu. Ikabidi wakawa na wasiwasi hivi, wakawa na wasiwasi, wakamfunga, tukamwambia mfungulieni. Hawakumfungulia huyo mgonjwa, akamfungulia tu kwa kula. Alipomaliza tu kula, tulipotoka akafungiwa. Tukawa kila siku tunaomba, tunaenda kufanya maombi. Tulifanya kama siku 3 hivi maombi. Mgonjwa akaendelea tu kuwa mzii, kuendelea tu na hali inaendelea vizuri. Yaani mgonjwa huyo na alipona kabisa. Tuliweza kumshukuru Mungu, huyo mgonjwa alipona. Lakini sisi tulijiona kwamba wanyonge hatuwezi, lakini Mungu mwenyewe alituwezesha. Tulifanya maombi tukamaliza siku 3, tulikuwa tunaenda tunahudhuria siku 3, tukahudhuria siku 3. Hao watu yani walimshukuru Mungu, na ndipo watu wengi walijitoa katika familia hiyo. Watu 14 waliweza kubatizwa pamoja na huyo mgonjwa. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina, amina sana. Asante dada. Asante sana msikilizaji, ndugu msikilizaji, mtazamaji, unapoendelea kusikiliza ushuhuda huu. Nilitaka nikuulize kidogo dada kwamba mgonjwa yule unaweza ukaelewa alikuwa na muda gani akiwa na ugonjwa huu?
Kwa maelezo zaidi tulipata kwamba mgonjwa huyo alikuwa ni mgonjwa wa miaka mingi, miaka 6 anahangaika na ugonjwa.
Sawa sawa. Asante sana, jina la Bwana litukuzwe. Pengine naweza nikakuuliza swali la pili kwamba wakati wewe ukiongozana na hao watu, manake ulikuwa kiongozi wa kanisa.
Nilikuwa kiongozi.
Ulikuwa kama mkuu wa kundi lile. Wazee wa kanisa pengine hukuwashirikisha kwa hili, kwa kanisa iliyokuwa linawalea?
Wazee wa kanisa niliweza kuwashirikisha, lakini walisema hivi, yaani maombi hayafanywi na mtu, yaani mzee wa kanisa au nani, ni mshiriki yoyote au mtu yoyote aliyejiweka wakifu mbele za Mungu anaweza kufanya maombi.
Naam.
Tulimwambia huyo mzee wa kanisa akasema kwamba nyie nendeni tu, mtakaopatikana muende mkafanye maombi. Tulimwambia mzee wa kanisa, ndio akatuambia tuende.
Asante sana. Pengine ni swali la mwisho, ndugu msikilizaji, ukiwa unaendelea kutazama kipindi hiki, swali la mwisho ambalo naenda kumuuliza dada yetu hapa ni kwamba Kamati ile ya maombi ilikuwa na watu wangapi umesema, halafu baadaye mkaenda watatu?
Kamati ya maombi tulikuwa kama watu 10.
Asante sana. Hapo inaonekana ni uoga ulifanyika, maana kama mtu anakata panga halafu anakimbiza watu, ina maana watu waliogopa wakasema, hapa tutakufa. Ina maana watu watatu ndio mkaenda kufanya maombi hayo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Pengine una jambo sasa la kutuambia, kumwambia msikilizaji kuhusiana na maombi, yeye kama msikilizaji wako afanye nini sasa?
Kwa wasikilizaji au na watu ambao wapo mahali hapa, ninasema ya kwamba Mungu yani anafanya kazi pamoja na watu wanyonge. Sisi tulijiona wanyonge, lakini Mungu alifanya kazi pamoja na sisi. Na cha kuwasihi au cha kuwashauri watu wa Mungu ambao tunasikia, ambao tuko tunanitazama, yani watu tunatakiwa kwamba tujitoe kikamilifu, tusijione kwamba sisi hatufai mbele za Mungu. Yaani Mungu anamhitaji kila mmoja. Ukisoma katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 6 utaona maneno ya Mungu, maana muda wetu umetuishia sana. Ningesoma lakini muda wetu umetuishia, lakini utakapoenda kufunua katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 6 utaona kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na watu ambao yani wao wenyewe wanajiona kwamba si wakamilifu sana. Mungu anawafanya kuwa wakamilifu kwa muda huo ambao wamejitoa kikamilifu. Toa moyo wako, Mungu atafanya kazi pamoja na wewe.
Asante sana, asante sana kwa ujumbe huo ndugu msikilizaji. Kama ulivyosikia huu ushuhuda unakutia moyo kwamba wewe ukiwa mnyonge Mungu anakusikia na unyonge wako. Ukiwa mdhaifu kiasi gani, Mungu haangalii hali ya mtu, anachoangalia ni imani. Lolote lile utakaloomba, Mungu yuko tayari kukusikia. Asante sana.
Asante.
Yetu karibu sana kwa ajili ya ombi. Ubariki watu wote wanaotufuatilia.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Muumbaji wetu, jina lako lipewe sifa. Masaa na muda huu tunajikabidhi mkononi mwako, tumemaliza kusikia ushuhuda hii. Bwana, ikatuweze kutubadilisha katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni. Tunapofanya kazi au tunapohubiri watu wa Mungu, tusiwe tujione kwamba sisi hatufai, hata kama hatujui kusoma, lakini Mungu anatenda kazi pamoja nasi. Tunajikabidhi mkononi mwako, endelea kututia nguvu, endelea kutusaidia. Bwana, tutie Roho Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi katika maisha hapa duniani. Naomba kupitia katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Bwana akubariki sana. Karibu tena katika Jumatano nyingine ama Jumamosi, Mungu akipenda. Bwana akubariki sana.
Amina.